Sihitaji kuona mhudumu wa afya anacheza na simu wakati mgonjwa yuko hospitali. Fanya kazi yako, ukishamaliza kazi yako ndipo ucheze na simu yako. Ndugu zanguni, tuwe serious na maisha ya watu.
Kipindi hichi ni lazima tufanye usafi katika maeneo yetu. Magonjwa ya milipuko yatatokea kwa sababu tukiwa na uchafu, sivyo ndugu zanguni? Hatujapata kipindupindu mwaka jana kwa sababu tulifanya usafi wa hali ya juu. Hivyo ni watake watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji na mitaa, hakikisheni watu wote wanafanya usafi kila mahali. Mabwana afya na mabibi afya, simameni imara, watu wafanye usafi katika maeneo yao. Ukikuta mtu kwenye duka, kwenye sehemu anapoishi ameacha mauchafu, mpige faini ile inayotakiwa kihalali, ili tusipate nini magonjwa ya mlipuko. Sawa ndugu zanguni. Lakini kwa wananchi, limeni mazao ambayo yanahimili mvua iliyokuwepo ili tuweze kupata chakula kwa wakati. Baada ya kusema hayo, mimi ninawapenda.